Inaelekea Paula ameingia mzima mzima kwa mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sasa, jambo ambalo linazidi kuwafanya watu wazidi kufikiria na kumfikiria vibaya zaidi Paula, kwa sababu kwa vyovyote vile mtu ambaye ameumizwa na mahusiano yake yaliyopita huwa hachukuagi muda mfupi katika kufanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano mengine. Kuna wengine huwa wanakata tamaa kabisa, yaani mpaka umuone ameingia kwenye mahusiano mengine ndani ya kipindi kifupi, huwa lazima tujiulize mara mbili mbili, huyu ameona kitu gani ama ameaminishwa nini na mtu huyu. Pale unapokuwa na mahusiano na mtu ambaye umempenda kweli kweli, alafu akaja akakutenda, au kwa namna moja ama nyingine mmeachana tu from nowhere, iwe sababu isiwe sababu, kutokueleweka, misunderstanding na kadhalika, ni lazima tu mtu inakuwa inakuathiri. Na hata kama mtu akija muda huo huo kukuhitaji, akaja hapo akajinadi kwa vyovyote vile, bado utakuwa na jeraha katika moyo wako, kwa sababu yule ambaye ulimpenda na kumwamini tayari alisha kutenda ama mlitendana, kwa hiyo mambo yakawa yameharibika ama yamebadilika. Lakini kwa upande wa Paula, watu wengi sana wameshindwa kumuelewa, kwa sababu katika kipindi kifupi sana tangu aweze kuachana na Rayvanny, na ndani ya kipindi hiko kifupi ameweza kuingia kwenye mahusiano mengine ambayo bila haya, bila uoga, bila aibu amekuwa akiya expose pia, licha ya kwamba hajawahi kutuonyesha huyo mtu ambaye anahusiana naye kwa sasa, lakini posti zake ukizichunguza ama ukizitazama, mara nyingi sana huwa anamzungumzia boyfriend wake na anaonyesha kabisa, kabisa ni dhahiri huku alipo sasa hivi anapendwa, yani anapendwa kuliko maelezo, lakini naye pia anapenda. Hiki ndio kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana wajue huenda hata Paula kuna namna fulani hivi si mwaminifu sana katika mahusiano, ama yeye ndio mtu ambaye huwa anaongoza katika kutengeneza ule uadui na mtu ambaye anahusiana naye, ama anaacha ama haondoki vizuri. Yaani kuna namna fulani, kwa sababu ile ukifikiria kwamba huyu mtu ametoka pale juzi alafu leo hii yuko hapa, unakuwa hupati jibu vizuri, na ndipo sasa utaelewa pengine huyu mtu ambaye yuko naye sasa hivi Paula alikuwa anamfuatilia ama alikuwa naye tangu kipindi kile ambacho Paula alikuwa na Rayvanny. Ina maana tu kitendo cha Rayvanny kusogea tu, mwingine ndo ameanza kupata nafasi kabisa. Lazima tu watu wengi watafikiria hivyo. Of course alikuwa anahisiwa ni Jux. Sasa je, hapa Paula anamzungumzia tena Jux au ni nani huyu? Na je, ndo yule yule ambaye alimpa zawadi ya mamilioni ya pesa kwenye birthday yake, alimfanya afurahi kwenye birthday yake, ambaye anamsupport katika kila kitu chake kwa sasa, ama ni nani? Maana tangu Rayvanny aweze kurudisha mapenzi kwa mrembo Faima, na hivi juzi kati tu hapo alionekana wamevaa t-shirt sare sare, yani si kwamba walivaa sare kwa wakati mmoja, lakini t-shirt ambayo Rayvanny alionekana amevaa tayari Faima naye kipindi cha kati hapo alikuwa ameivaa, na ndipo sasa wengi wakaamini kuona kwamba hawa watu bana kuna namna fulani. Na kitendo cha Rayvanny kumposti tu Faima ama kumfollow tena Faima mara baada ya kumunfollow kipindi kile alivyokuwa na Paula, hii ndio imemtengenezea uhuru zaidi Paula wa kufanya chochote kile anachojisikia, zaidi kurudi kwenye familia yake, yani kumkubali Harmonize kama baba yake, lakini pia kuwa huru kwa expose mahusiano yake ya sasa. Tumemwona mara nyingi sana akiachia posti mbalimbali kupitia Snapchat yake akidhihirisha kwamba yupo kwenye huba zito, pengine anapewa zawadi kadha wa kadha, mambo mengi sana ambayo anafanyiwa na mpenzi wake. Sasa hivi sasa ameshindwa kabisa kuficha. Naona nikiongea bila kutoa sauti, yani kwamba nikinong'ona tu ama nikiongea mwenyewe watu wanisikii. Sasa inabidi ni speak loud to the audience ili kila mmoja afahamu kabisa kwamba mimi niko penzini, napendwa kweli kweli, lakini pia mimi mwenyewe yani moyo wangu umedumbukia mazima mazima, yani nampenda na namuelewa kinoma huyu mtu ambaye niko naye. Sasa huyu mtu ambaye aliposti hiki kitu ambacho amekiandika Paula ama amekiposti Paula kupitia Snapchat yake, ameunganisha na posti ya Jux hapa. Hatuelewi kama ni Jux ndiye ambaye anazungumziwa ama ni nani, ilhali Jux tayari alishalalamika kumuhusu huyu binti Paula kwa kusema kwamba pale anapojitahidi kuonyesha mapenzi ama kuonyesha kwamba unampatia mtu muda na vitu vingine kama hivyo, lakini yanaonekana kama mtu yani kinaingia huku kinatokea huku, sio? Unaelewa namna ambavyo mambo yalivyo. Yani ni kitu ambacho kama Kama alikizungumza kama ni kama amuelewi hivi Paula, au kama Paula amempiga chini, kwamba unaweza ukawa mwema lakini ikaonekana si kitu, yani kila unachokifanya kwa mtu wako kaona ni upuuzi tu kwa mtu ambaye sasa sio sahihi. Kwa hiyo sasa tuelewi hapa huyu mtu ambaye anamposti Paula ni nani, huyu ambaye anasema kwamba anazidi kumpenda Paula. Kupitia kwenye Snapchat yake aliweza kushare hii posti hapa, akaandika nazidi kumpenda, akaweka kiemoji fulani hivi, yani hapa kuna kipicha fulani hivi kikatuni kinaonekana. Sasa sema Paula anazidi kumpenda, yani kama amepagawa hivi, amepagawishwa na huba ama na mapenzi ambayo yuko nayo sasa kwa huyo mtu ambaye kwa kweli tunashindwa kuelewa kama ni Jux ama nini. Kwa ameshindwa kuvumilia, ameamua tu aropoke. Japo si mara ya kwanza Paula kuelezea mahusiano yake kwa staili hizi, mara aseme amepewa zawadi na kumshukuru King Boo wake, mara aseme sijui nini kuhusiana na maneno ya mahaba nini, yani kutudhihirishia tu kwamba yuko penzini na anapendwa kweli kweli. Kuna wengine wanafikiria kwamba anafanya haya yote kwa sababu ya kumkomoa Faima ama nini, lakini wengine wanashindwa kumuelewa kabisa binti kwa sababu imekuwa ni muda mfupi sana tangu aachane na Rayvanny. Leo hii yuko kwenye mahusiano mengine, na hii inatengeneza fikra kwa watu kujua kwamba Paula alikuwa anamchiti Rayvanny, kwamba ilikuwa tu ni kwamba umeondoka, mimi yani tuseme umeondoka kidogo, mimi ngoja nisogeze kile ambacho kilikuwa karibu yangu, tuendelee na mambo mengine sasa bila kificho, kwa sababu tuko huru. Yani kuna wengine walikuwa wanataka hii nafasi, yani walikuwa wamepanga foleni. Kwa Paula ni mtu aina hiyo jamani, ukimwacha leo kesho ana mwingine, kwa sababu kuna watu wengine ambao huku nyuma walikuwa wamepanga foleni. Na kwa status ya Paula, ina maana hata wanaume ambao wanawakubali ama wanaume wanaoenda kwake ni wale ambao wana hela haswa. Yes, kwa sababu wanamjua kabisa ili mimi niwe na Paula ninatakiwa niwe na pesa. Na ni kweli Paula ni mtu aina hiyo. Paula anasema anazidi kumpenda, yaani anapagawa kabisa na huyu mwanaume wake. Je, ni nani? Ndiye Jux huyo? Ama mbona kapata bahati? Maana Paula kwa urembo ni mrembo haswa, sema tu ndo hivyo, madhaifu kila mmoja anayo. Ndo hivyo, ni mtu ambaye anapenda sana pesa kama ambavyo wengine wamesema. Of course hakuna mtu asiyependa pesa. Of course kama unavyofahamu kwamba ukimpenda mwanamke basi jua kwamba na kumhudumia. Sema tu tumetofautiana sasa na aina za matumizi. Huyu anaweza akakuomba 10,000 aende akasuke, lakini mwingine akakuomba 100,000 kwa ajili ya kusuka. Mwingine anaweza akakuomba 20,000 kwa ajili ya kwenda kununua nguo, mwingine akakuomba 150,000 ya kwenda kununua nguo. Kwa hiyo unaona kabisa yani kwamba ni level tumetofautiana, lakini kwa habari ya kuhudumia haitaki kukwepa majukumu. Paula anasema anazidi kumpenda jamani, amechoka kuvumilia, naona penzi la huyu mtu linazidi kumbabaisha, ameingia mzima mzima na anashindwa kabisa kuficha. Je, ni nani huyu ambaye anatibua akili ya mrembo Paula? Kama ni Jux ama ni nani hatuelewi. Japo Jux ni kama tayari ameshaanza kumchoka hivi, Paula ameshaanza kumlalamikia hivi. Sasa huenda Paula tayari kashaharibu huku, ama kuna tabia chafu chafu ambazo amezionyesha kwa Jux, sababu hata kuna kipindi kwa nasikia kwamba hata Rayvanny alikuwa na hapendi pendi, yani hapendezwi na vijitabia za vya Paula. Unaelewa eh? So wengine wanasema pengine ni utoto, kwa sababu kwa umri wa miaka 20, 19 mtu kukaa kwenye mahusiano kufocus hivi kabisa serious inakuwa ni kitu ambacho kigumu, kwa sababu hapo ndo umri ambao yani kama ni yani mihemko si mihemko, unatamani kila mtu, unatamani kila kitu, yani vyote vile yani kwako unaviona ni sawa. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph.